Ole wenu nyie mnaovaa mlegezo leo, kwa maana kesho mtacheza kibinda nkoe. Na ya nini kupiga yope kwenye mziki wa singeri ama kuleta somjo somjo nyingi kwenye mambo yenye ukweli? Enyi kizazi cha chawa, amini amini nawaambieni, palipo napo ndipo palipogongwa baskeli na mwana. Kama mnaona Simba aliwafunga, basi kamtafuteni Yanga.
Tafute Yanga tena.
Nani kati yenu anayewakumbuka Ismail Aden Rage na mwenzake Mwidini Ndoranga? Yupo mmoja kati yenu anayejua kwamba Dida wa Wasafi aliwahi kuwa mtoto wa Mchopanga?
Kumbe
Dida huyu nimemjua mimi au?
Zilipendwa hizo bwana.
Basi makubwa.
Hata akiwa madogo bado zipu itafunga tu. Enyi kizazi cha iPhone, amini amini nawaambieni, kupiga hodi Mbagala na kuazima chaja ya kuchajia ni sawasawa na kuingia wodi ya wazazi umtafute binti asiyewahi kuwahiwa.
Sijaelewa hapo.
Hata mimi najionea blue blue tu hapa mie.
Kama unajionea blue blue, mimi najionea mapozi na we na mapozi na mimi. Msalimieni Heli Samli, mzee wa Nikiskis.
Babylon Busy.
Si ndio huyo Blue Blue, unajua Blue Blue ndio alomweka mjini, ndio alomleta.
Ndo nyimbo lomtoa.
Kumbe huyu mzee anajua mambo mengi.
Bwana, mimi sikujua kamtaja huyu nani huyo.
Ni bora mwende gengeni mkanunue sabuni ili muondoe hizo roho za usononi vichwani kuliko kukaa na kuamini eti kuku kapanda baskeli na mabata wakavae suruali. Enyi washikaji, enyi washikaji, aminini tena na waambieni, hii siyo ndoto kitandani wala mbatata za urojo kwa jirani, bali maendeleo ya nchi hii yanapaswa kuletwa na hao hao kina nyinyi mnaolala mchana wa jua kali kama hamna shughuli ya kufanya hapa mjini.
Jamani, eti maendeleo sisi
Eti jamani.
Sisi.
baba.
Alafu hiyo si kazi ya wasomi hiyo. Eti mkuu, hiyo sio kazi yetu, hiyo ni kazi ya wasomi.
Mkuu, sisi tunavyodhani kwamba maendeleo ni jukumu la wasomi.
Kabisa.
Wasomi ndio wanaleta nani maendeleo hapa.
Maendeleo wanasoma sisi.
Sisi makapuku.
Sisi kapuku.
Tunawezaje kwanza jamani?
Tunawezaje sisi makapuku
Tunawezaje?
Hebu angalia.
sisi eh? Letu linatushinda.
Tuache kidogo.
Watu sita walijenga nyumba yenye vyumba vitano, wakainakshi kwa vidani vya dhahabu na vituli vya almasi ndani yake. Siku moja, wakati wanakaribia kuhamia, wakajikuta mwenzao mmoja anakosa chumba cha kulala. Baada ya tafakuri na mabishano ya muda mrefu, wakaamua wavunje vyumba nyumba nzima ili wabaki na hall moja tu na walitumie kwa kulala wao wote.
Oli.
Wakati wakiendelea na uvunjaji, wakajikuta nyumba nzima inawabomokea na wao wakatoka wakiwa wamejeruhiwa vibaya sana. Watu wa mji ule walikuja wakawapa pole kwa majeraha waliopata, lakini wasomi wa nchi ile walikuja wakawasifu na kuwapa pongezi kwa kujenga nyumba kubwa yenye nakshi za dhahabu na almasi ndani yake. Watu wale bila kukumbuka majeraha walioyapata wala maumivu walioyapata wala hasara walioipata kutokana na kubomokewa na nyumba ile, walikwenda kuandaa sherehe kubwa.
Kivipi sasa kusherehekea huko?
Sikia.
Wamebomokewa na nyumba. Hapo hapo sherehe ikaandaliwa.
Jamani, hawa wasomi walilogwa au vipi? Wanawasifiaje?
Nyinyi si hamtaki kutafuta maendeleo mkiwategemea hawasomi? Basi endeleeni kujiuliza. Mkipata jibu msisahau kusubscribe. Ila kumbukeni, DNA za oili chafu hazifanani na za papai. Narudi tena.
DNA ya papaya haifanani na weli chafu.
Chafu.
Sasa kwenye maendeleo.
Sasa
Jamani, mmesikia mambo haya?
Maneno yake mazito.
Sasa hapo kutafuta maendeleo jamani.
Sasa tunafanyaje jamani kutokana na maneno?
Tufanye kazi, tusiachie wasomi tu.
Sasa kazi ya masomo tunapataje kazi jamani? Bila hela tupate kazi sisi siku hizi.
Mimi nimemuelewa sana. Tusilalelale tu nyumbani ile kikuni. Mimi nenda kulima. Bonesi kuna mtu hapo? Nenda kulima
Matikiti.
matikiti maji, matikiti maji. Nenda kulima hapo aka.
Oh, hata mimi kipande cha huku mimi nitapiga huku mboga mboga.
Wewe
Mimi
Abdalasini. Pilipili mtama.
Natengeneza maji mengi ya kutokea mengi kwenye kisima.
Maji tupate kuchota tumwagizie.
Basi kazi rahisi. Tuanzeni kazi.
Wewe je?
Wewe nini?
Hawatakusafiria nyota za nzio?
Naona sisi wasomi
Anataka yeye alale, si
Mimi mkija mimi nawapokea na mizigo. Nenda kwenda kuni.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Tungejenga nyumba ya vyumba vitatu.
Sasa kidogo kidogo.